Tohara kwa wasichana na wanaume ni kiungo muhimu katika kulea tabia na maadili kwa siku za baadaye. Ila baada ya serikali kuharamisha zoezi hilo, wasichana wengi wamekosa nafasi ya kupata wasia na hata mwelekeo wa kutunza uke wake, suala ambalo mimba ni gumzo usiku na hata mchana.
Na tangu mambo ya tohara kwa wasichana ilipokataliwa, hiyo wakati tulikuwa wamama wazee walikuwa wanapata wasichana wanawaongelesha.
Ni katika shule ya msingi ya Kobil, wadi ya Kapchemuto wa Keiyo Kusini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wasichana takriban 100 wamekongamana angalau kukata kiu ya ujumbe ili kuwapa matumaini ya kuishi na kukwepa mitego ya waharamia.
Mungu anakupenda, unapeana kitu yako ile ya maana sana. Unajua hii kitu ni ya maana sana. Na kwani unapeana kitu ya maana? Mbona usipee Mungu?
Hapa ni kuweka baruanja wasiwasi.
Yangu mimi. Yangu mimi. Hapa mimi. Hapa.
Wanaoshabikia timu ya Arsenali katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wana mipango ya kufikia wasichana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet angalau kupata mwelekeo na sodo. Kulingana na mweka hazina katika shirika hilo Elizabeth Kimutai, jamii inahitaji kuweka mikakati ya kufikia mtoto msichana ili kukwepa lawama mwaka nenda mwaka rudi.
Ni nini tunaweza fanya ili at least watoto wetu waweze kukaa vizuri na wawache hii mambo ya kudanganywa. Tunasikia wengi wanadanganywa na lollipop, ati mambo mengine inaitwa KDF. Si ati ni kwa sababu ni wajinga, lakini ni kukosa kuelezwa, kwa sababu unajua mtoto lazima afunzwe kutoka chini mpaka juu. Alafu ingine tena tulikuwa tunaona kuwa wazazi wamewacha jukumu. Unaona msichana anapofika adolescent, unaona anashindwa kuongelesha, anaona kama ni msichana mkubwa.
Ni wakati wasichana kuambiwa madhara ya kushiriki ngono wakiwa na umri mdogo.
Tuambie watoto ukweli kama wazazi. Unajua kuna mambo ingine unaona mzazi hata anashindwa kuongelesha na ni kitu mtoto anajua.
Mwenyekiti wao Dominic Otieno, wasichana wengi wananyanyaswa kwa kukosa bidhaa hizo muhimu, huku wazee wakilaumiwa kwa kuwa wateja katika ulezi wa mtoto msichana.
Lazima sisi mababa tukue karibu naye na watoto, tuongeleshe watoto wetu, tusiwachie wamama sana. Wamama wamekuwa na kazi mingi mpaka watoto wanasahaulika. Mchana sisi wazazi tuko kazini, tumwache watoto nyumbani. Hujui mtoto ako wapi kwa hiyo mchana. Baada ya muda kidogo unapata mtoto ako na mimba. So imesumbua sisi kama Arsenal Kenya, tukajiunga na Sly Foundation tusaidie watoto wasikuwe wanaenda kinyume na vitu ya wazazi, ndio hii vitu zinachangia.
Shirika hilo limetoa wito kwa viongozi kushikana kwa pamoja, sio kwa msimu huu wa COVID-19, pia kila siku ili kulea jamii yenye maadili mema.
Unaona vile ninafanya? Na uikunje.
So us as leaders, we have to lead from the front to make sure that at least what we do is what we say, and what we say is what we do. We have to walk our talk.
Naibu chifu katika eneo hilo la Pancherop hawatalekeza kamba ila kuwaonyesha mahakama wale wanaodhulumu wasichana.
Na tuko macho kabisa na tunajua kwamba jambo hilo si kitu ya kushughulikiwa nyumbani. Sisi kama administration tunajua ya kwamba mtu kama huyo anastahili kuwa mahali pake, ni mhalifu.
Hata hivyo, wasichana wametoa wito kwa wenzao kujitenga na tabia potofu na kulenga mbele ili kuvishwa taji ya mema.
Nataka niwaambie wasichana wajichunge na wakuwe self discipline kwa kenye wanaambiwa na wazazi.
Tumepata sanitary towels na itatusaidia to be safe na kuendelea na our daily chores.
Na shukuru Mungu kwa sababu wameweza kufunzwa na watatembea na confidence sana.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet nikiarifia Dira Tandao TV, langu jina ni Christopher Kipsang.